Msikilizaji, nikukaribishe tena siku ya leo. Leo tunaenda kukoroga sabuni ya maji kama unavyoona mwanzo mwisho. Kwa nikuombe ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili, hakika utajifunza vingi na utapenda pia. Kama unapenda ujasiriamali, subscribe, like, share pia. Hatua ya kwanza kabisa kwenye utengenezaji wa sabuni ya maji, tunachukua jaba tupu, lakini ndani ya jaba tunamimina chumvi kama unavyoona kwenye video. Kumbuka chumvi kwa jina lingine inaitwa sodium chloride. Na hapa tunamimina silesi. Kwa hiyo cha kwanza unamimina chumvi pamoja na silesi. Lakini silesi pia jina lingine inaitwa Texapon au unga roll. Hivi vitu unavikoroga kwa pamoja. Msikilizaji, naomba uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hakika utajifunza vitu vingi sana katika ujasiriamali huu ambao tunafundisha kwenye chaneli hii ya Lodness Enterprises. Lakini pia tuna kitabu cha kijasiriamali kushoto kwako hapo juu kwenye display. Hicho kitabu tumekuandikia bidhaa zaidi ya 20 kuhusiana na vipimo, malighafi na utengenezaji. Ukikihitaji namba zetu za simu hizo hapo, utatupigia na tutakuhudumia kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe sana msikilizaji kwenye ujasiriamali huu hapa. Tumekuwa tukiufanya na tunajengea watu mbalimbali uwezo, na wengi wamejiajiri na wamepata kitu cha kufanya. Kwa hiyo na wewe unayelaumu kila siku kwamba hauna cha kufanya, kuna huu ujasiriamali. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na siles kwa wakati mmoja au sodium chloride pamoja na unga roll, hatua ambayo itafuata tutaanza kumimina maji. Hapa tunaweka lita mbili mbili. Kwa hiyo tukikoroga tukipata matokeo mazuri tuna apply tena lita 2. Msikilizaji, hicho kitabu nimeandika vitu vingi sana: shower gel, shampoo yenye conditioner, window cleaner, jiki za aina zote, scrub, serum nimeandika, mafuta mgando, lotion, window cleaner, tile cleaner na bidhaa zingine nyingi, mpaka bidhaa 20 ziko hapo na nimekuandikia vipimo vyote. Kwa hiyo kupata kitabu chako unaweza ukanitext WhatsApp kupitia hizo namba zinaishia na 71, ya utapata kitabu chako kirahisi kabisa. Lakini pia kama wewe ni mdau wa ujasiriamali, subscribe kwa sababu huku tunaachia makala mbalimbali ambazo ni kama fursa kwako za kukusaidia wewe kukujenga na kukuimarisha. Mimi ni Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises Limited. Karibu jifunze ujasiriamali. Sisi tunasema ujasiriamali ni ajira, na ujasiriamali pia ni sawa na kazi zingine kabisa, na unaweza kufanya katika viwango vingine na ukakupa matokeo mazuri. Leo unaweza ukamiliki kiwanda chako kama kitabu hicho kinavyozungumza kwamba miliki kiwanda chako. Maanake nini? Maanake kiwanda ni sehemu yoyote ambazo zinaingizwa malighafi zeni inatolewa bidhaa. Baada ya kukoroga tunamimina hiyo hapo umeiona, tumemimina perfume kwa ajili ya marashi na hiyo hapo ni glycerin. Baada ya kumimina glycerin, hatua ambayo inafuata tunamimina citric acid kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa yetu iweze kukaa muda mrefu bila kuharibika. Hiyo ndio inayotupatia expiry date ya bidhaa yetu. Kwa jina la kitaalamu wanapenda kuita preservative, ambayo inafanya preservation ya bidhaa yetu iweze kuishi muda mrefu bila kuharibika. Baada ya kuweka preservative, tunaendelea na zoezi letu la maji kama kawaida. Msikilizaji, ambatana nasi. Kumbuka sisi kazi yetu kubwa ni kukusogezea makala ambazo zitakujenga wewe kuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa zako mwenyewe popote ulipo. Unaweza ukajiunga na madarasa yetu kupitia hiyo WhatsApp namba ambayo inaishia na 971, au unaweza ukajipatia nakala yako ya kitabu ya PDF au soft copy, tukawasiliana kupitia hizo namba za WhatsApp. Maelekezo yote yako WhatsApp, kwa hiyo cha kufanya andika hizo namba zeni tu text kupitia WhatsApp. Sisi ni Lodness, tunahakikisha kwamba tunakujengea uwezo wa kutengeneza bidhaa zako mbalimbali. Kuona video zingine pia unaweza ukasubscribe ili uendelee kujifunza zaidi. Baada ya kumimina perfume pamoja na glycerin na citric acid ambayo ni preservative, hatua ambayo inafuata tunakoroga. Tunakoroga ili tupate matokeo mazuri. Baada ya kupata matokeo mazuri, unamimina maji jagi mbili mbili, na ukorogaji, kumbuka msikilizaji, ni kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Usibadilishe uelekeo. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Msikilizaji, kwa ujasiriamali ambao unaofanya ni kushauri tu kwamba jikubali. Yamkini unaona kwamba kuna watu hawakuelewi katika hicho ambacho unakifanya, lakini wewe binafsi ukijikubali, kila mtu ataanza kukuelewa taratibu. Jikubali, usione kwamba ni sabuni ya maji, watu wanafanya katika ukubwa na wanapata matokeo makubwa. Binafsi mimi mwalimu wenu natengeneza, nazalisha zeni kama video zingine zinavyoonekana. Kwa Kwa hiyo karibuni sana mfanye. Hii ni ajira msikilizaji, usikae kwamba umekaa kizembe na hauna cha kufanya. Hii hapa ni ajira kwako 2024, unaweza ukainuka kidedea. Baada ya hapo tunapima maji lita 3 pembeni, tunaweka soda ash. Soda ash pia jina la kitaalamu wanaita sodium carbonate. Sodium carbonate, magadi soda, ya ni majina yake yote hayo. Zeni baada ya kuimimina unakoroga. Baada ya hapo unamimina sulfonic acid. Kumbuka kwamba sulfonic acid ikikutana na sodium carbonate, carbonate ina neutralize ile sulfonic acid. Kwa hiyo inapunguza zile acid zisiweze kumwathiri mtumiaji wakati anatumia sabuni yako. Kumbuka msikilizaji, hivi vitu vinaenda kwa vipimo na nimekuandikia vipimo kwenye hicho kitabu, na ndio maana nasisitiza muda wote, kwa sababu sulfonic acid ikiwa itazidi, basi itakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kupausha nguo zako zikapauka na isilete matokeo mazuri. Kwa hiyo sulfonic acid yenyewe ni wakala wa usafi, ni inasaidia pia kusafisha na inatoa povu, inasaidia na slesi. Slesi na chumvi pia zinaleta uzito. Msikilizaji, baada ya hapo unakuja kumimina ule mkorogo wenye sulfonic acid pamoja na soda ash, unamimina kwenye ule mkorogo mzima wa ule wenye maji, chumvi pamoja na slesi. Unamimina pamoja, zeni unaendelea kukoroga. Msikilizaji, karibu sana Lodness Enterprises. Kazi yetu kubwa ni kuwajengea watu uwezo mbalimbali ambao wanahitaji kujifunza ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Na sabuni yetu tunaona kwamba imetoka nzito, ina harufu nzuri, lakini pia ina povu la kutosha. Na upande wa perfume pia msikilizaji, kuna perfume zingine si rasmi kwa ajili ya sabuni. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoingia darasani tukufundishe perfume gani ambayo utaitumia na itakusaidia kupata matokeo ambayo ni bora zaidi katika uzalishaji wa bidhaa zako za sabuni, hand wash, shampoo, shower gel, tiles cleaner, window cleaner na bidhaa zingine kibao. Msikilizaji, subscribe, ambatana nasi kama unahitaji kitabu, karibu pia.